Kuna wakati mwingine tulilazimisha sana mikutano, sio sasa. Sasa hivi hatulazimishi sana mikutano, hatulazimishi sana. Ngoja kwanza yaive, ngoja maharage yaive, tusianze kuipulia motoni hayajaiva sawa sawa. Haleluya. Kama leo hii wameanza kuonja kidogo, wameanza kuonja kidogo, waanza kuonja kidogo ladha ya kile tulichokisubiria. Kidogo ladha. Mimi nikwambia hakuna mwanadamu duniani anayekudharau ukashika imani ataendelea kudharau. Hamna, hamna wa aina yoyote, hamna. Hamna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana wasemaji wengine wanasema vita vya baba na mama au vya mke na mume usiviingilie, wache wenyewe wataelewana. Wache wenyewe watafanyaje? Haleluya. Mimi nikwambie mtu wa Mungu, kama utamuona mwanamke au mwanamume, askofu au mchungaji au mwanadamu awaye yoyote akanena vibaya kwa habari yetu na imani hii tuliyoshika, alafu na wewe ukasema nilijua tu atanena vibaya, unakosea. Unakosea. Yule hataendelea kunena vibaya, yule hataendelea, ananena vibaya kwa sababu hajaelewa tumebeba nini, hajaelewa. Na hiki kitu kwa sehemu kubwa kimeandikwa hivi kwamba ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya saa hadi saa. Hakuna mwanadamu anayempenda mwanadamu na akaona anachakaa akamnena vizuri, lazima atasema mzembe huyu. Wale watu wanatusema vile, kwanza hawasikii maneno haya mara kwa mara. Mimi nawasikitikia sana baadhi ya watu ambao unaweza ukawepo hapa kanisani, unasikia injili mara kwa mara, alafu unasikia mtu ananena jambo fulani, anasema mchungaji wenu simuelewi, mimi mchungaji simuelewi, mimi mchungaji pale sijamuelewa, na wewe unaunga mkono. Mwanangu, hivyo ni vita vya mume na mke. Wataelewana hawa, wataelewana. Haleluya. Wataelewana, usiunge mkono, utaona aibu. Utaona aibu mbele, utaona aibu, utaona aibu. Utaona aibu, nakwambia utaona aibu sana, utaona aibu sana, utaona aibu sana, utaona aibu sana. Utaona aibu sana, utaona aibu sana. Utaona aibu sana. Mimi nimegundua kitu hiki, nimegundua kitu hiki ambacho nataka nikushirikishe pia na wewe. Kimya kinajibu yote, kimya. Kimya huwa kinajibu yote, kimya. Kimya huwa kinamaliza kila kitu, kimya. Kama tu kuna mtu mnaongea muelewani, mnatumiana message ya muelewani, mnapigana simu ya muelewani, kimya kinanena badala yako, kimya. Kimya kinanena, kimya, kimya tu, kimya. Kimya, mwanaume kabisa na ndevu zako, kimya. Kimya kabisa, kimya. Ananena we kimya, anasema kimya, anakusuma sisema, sisema, kimya. Kimya huwa kinajibu kimya. Kimya. Mwanzo huwa kinawashtusha. Lakini sasa sisi tunanena, wewe uko kimya. Unaona sasa, unaona wanatafsiri mengi, wanasema mengi, wakuchokonoe tu, wakuchokonoe. Tunajua hivyo ulivyonyamaza una maana hii, ulivyonyamaza unatuchukulia hivi. Wakati fulani tulipokuwa watoto tulikuwa tunasema ngoja nifafanue kidogo. Kuna wakati ukiona tunafafanua bado hayaeleweki, atatafsiri anavyotafsiri, wewe kimya tu na Bwana. Wewe ule muda ndio unapata muda mzuri kabisa, muda mzuri wa kumwitia Bwana. Unamwitia Bwana, eh Bwana, eh Bwana, eh Bwana, sijapotea, sijapotea kitu hiki. Unajua wakati mwingine Biblia inasema kwamba tuwe wafu. Tumekufa, tumekufa kwa ajili ya Kristo. Hasha mimi, hasha mimi nisione fahari juu ya kitu chochote, bali kwa sababu ya Kristo, naye amesulubiwa kwa ajili yangu, ambaye kwa sababu yake mimi. Hebu nisome Wagalatia, nisome Wagalatia. Nisome Wagalatia. Mimi nishasema wakati natangaza kauli mbiu ya miaka mitatu, nikwambia mimi heri mnichukulie kama nimekufa. Unichukulie tu kama nishakufa, kama sipo. Kama sipo. Galatia 6 mstari wa 14. Galatia 6 mstari wa 14. Lakini mimi hasha nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubiwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Kwa huo ulimwengu umesulubiwa kwangu na mimi kwa ulimwengu umekufa kwangu, umekufa. Yaani kwa huo msalaba ulimwengu umekufa. Unasikia kitu, ukisema kitu kimekufa, hakina kitu cha kukidai. Hakuna kitu utakachochukua mle ndani. Mtu aliyekufa anachukua nini aliyekufa?
Damu unachukua mle? Unaweza kuchukua mguu aliyekufa? Meno aliyekufa unachukua? Macho aliyekufa unachukua? Pua aliyekufa unachukua? Kuna kitu nadai kwa mtu aliyekufa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio Paulo anasema ulimwengu umesulubiwa kwangu. Alafu yani mimi siudai ulimwengu kitu. Siudai ulimwengu kitu. Siudai kitu. Lakini pia na mimi ulimwengu haunidai kitu. Haunidai. Na mimi ni marehemu kwa ulimwengu. Na mimi nimekufa kwa ulimwengu. Ndio maana wakati mwingine nisema afadhali ndugu jamaa na marafiki watuone tu kama tumekufa, kwa sababu upande wa pili wao kuna watu wamekufa kwa kushikilia ulimwengu, wamekufa hawapo. Sasa kwa nini wewe mwingine wasikuone umekufa ili hali upo? Kwa sababu kuchanganyikiwa watasema sema mengi, wajua umekufa. Wajua umekufa tu, umekufa wewe hauko hai. Bwana Yesu asifiwe. Ndio vile wengine tunavyoishi sasa hivi. Mimi nashangaa tu hata wakikupigia simu, wananikumbuka tena. Wameshakufa. Hivi unampigiaje simu marehemu? Hivi mimi niko hai. Kwa sababu niliona kabisa, niliona mimi niwasaidiage kimuujiza, yani wanaweza tu marehemu anatupa. Lakini mimi hata wasinikumbuke, mimi nishakufa mimi. Nishakufa mimi dunia, nishakufa. Nishakufa, yani nina jambo moja tu, jambo moja tu kwenye fikra zangu. Na jambo moja tu. Moja tu. Moja tu. Nimeacha vyote. Sio kwa sababu neno agizo Biblia imeagiza. Nimeacha vyote. Sasa hivi sio kwa sababu Biblia imeagiza, ni kwa sababu nimeona kweli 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 kabisa havina faida. Havileti kile kitu ambacho vinatutumainisha. Kila vinapokaa mbali vinatuambia ukinipata, ukinipata nitakutendea hivi, nitakutuliza hivi, nitakufanya hivi. Tukivipata vinakwambia hapana, sio mimi ila yule yule pale, sio mimi. Huna laki, nakwambia ukinipata mimi laki, ukinipata nitakutendea hivi. Haleluya. Ukioa mimi, baada ya kuoa utaona mambo haya yako hivi. Ukijenga nyumba utaona kitu hiki kiko hivi. Unaona unajenga kile kitu hakipo. Umeoa kile kitu hakipo. Umezaa mtoto kile kitu hakipo. Tulishashtuka. Tulishashtuka. Haleluya. Tulishashtuka. Mimi ngoja nikwambie, mimi sina malengo yoyote kwenye dunia hii zaidi ya kuhubiri Injili. Nayo sio malengo ya lazima. Mimi kama umeona kuna kitu nakwambia, sijui nitajenga redio, sijui nitafanyaje. Ndugu, nasema kwa sababu vile vitu vinawezekana na mipango fulani ya kiinjili na vitu hivyo, lakini kwangu sio lazima. Wala tusije tukaanza kupimiana miaka hapa. Mchungaji alisema atajenga redio, atajenga kanisa, litatoka hapa mpaka kule, lingine litakuwa juu, magari yatapaki juu. Wewe, yani hivyo vitu sio lazima. Amen. Na visema kwa sababu vinawezekana, lakini kwangu havina sababu ya kwamba vije mwaka huu au mwaka ujao. Havina sababu. Nina shughuli moja tu, shughuli moja, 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 ile sura kamili ya Kristo iumbike kwenye mwili wangu. Ile sura kamili, ile sura ilishaanza, ilishaanza. Ilishaanza. Mimi siongei kitu ambacho hakipo katika hali yoyote. Hata.